Tunachotaka ni kuifungua Pemba kimikakati, kiuchumi, na hilo mipango yake iko vizuri, fedha zimeshapatikana katika maeneo mengine na baadhi tunaendelea kutafuta, lakini hatimaye sina shaka yoyote kwamba Pemba itafunguka kiuchumi ili wananchi waweze kuendana na wenzao walioko Unguja, kwa sababu Unguja imeshafunguka tayari. Leo ukiambiwa kwamba airport ya Unguja pale ndio airport inayopata ndege nyingi katika nchi nzima ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hivyo ni vyema na Pemba nako tukafungua hizi njia kuu za uchumi ili tuweze kufanya biashara kubwa na huku Pemba. Kwa hivyo ndugu zangu, sitoingia katika moja moja ya sekta hizo za kiuchumi kwa sababu zimeshazungumzwa, lakini nitapofika katika ziara zangu za majimbo, kazi kubwa itakuwa kupitia hiyo miradi, tuione utekelezaji wake. Nimalizie tu kwa hili la kusema kwamba changamoto zilizokuwepo katika chama chetu wakati sasa umefika tuzifanyie kazi. Ninazo taarifa kwamba bado kuna maeneo, kuna makundi makundi hayajaisha vizuri. Ninazo taarifa kwamba kuna baadhi ya wawakilishi na wabunge hawaelewani. Ninazo taarifa kwamba bado kuna changamoto za hapa na pale, japo mkoa huu mmefanya vizuri kuzishughulikia, lakini nikupeni moyo muendelee kuzimaliza kabisa. Tuhakikishe kwamba tunakuwa wamoja kwenye chama ili tushinde, ili tuwe na nguvu katika chama chetu. Ni lazima umoja upatikane kama ulivyopatikana umoja wa nchi yetu. Waliozungumza hapa walitangulia kusema kwamba hakuna maendeleo bila amani, hakuna maendeleo bila ya umoja, ya mshikamano. Watu wakigombana mtafanya maendeleo saa ngapi? Na kwenye chama ni hivyo hivyo. Kama tusiposhikamana, chama chetu hakitokuwa na nguvu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuru wale wote ambao wamefanikisha mikutano yangu hii. Na kama nilivyosema awali, leo nakamilisha mikutano katika ngazi ya mikoa. Mikutano ilikuwa mizuri, watu wameshiriki kwa wingi kila pahali tulipokwenda, wengine wako nje wameshindwa kuingia katika maholi tuliyokuwa nayo, na ndio sababu na mimi ninasema wakati umefika tuwe tuna maholi ya chama yatakayoweza kukidhi mahitaji ya mikutano yetu. Niwashukuru ofisi kuu kwa kuratibu vizuri mikutano yetu hii. Nishukuru mikoa kwa kuratibu vizuri mikutano yetu ya mikoa. Kama kuna kasoro zozote tunaomba radhi, lakini nia ni njema. Nia ilikuwa ni kukutana na viongozi, kubadilishana mawazo, kupeana moyo, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, katika ujenzi wa yote tuliyoyasema, kutimiza tuliyoyasema katika ilani, lakini wakati huo huo katika kukijenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.